Inawezekana wewe mpenzi na mdau wa soka ukawa unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ule mpango wa Simba wa kumnasa winga matata wa USN Gendarmerie ya Niger, Victorien Adebayor. Sasa taarifa zipo hivi, na kabla haujafanya chochote basi subscribe hapo kwenye Kala TV kwenye kitufe hiko ili mimi nikupe taarifa hii kama ifuatavyo. Mipango ya Simba kumnasa winga matata kutoka US Gendarmerie ya Niger, Victorien Adebayor huenda ikaingia mchanga, na ni taarifa ambazo zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo gazeti mashuhuri sana la michezo, nazungumzia Mwanaspoti, na vyanzo vingine vya habari vimedokeza kwamba huenda ikawa ni changamoto kumnasa, na sababu kubwa ni kwamba ukweli ni kwamba RS Berkane ya Morocco wametia mkono kwenye usajili huo, na kama mabosi wa Simba wasipokuwa makini huenda jamaa akapeperukia huko kama utani vile, kwani Waarabu wako serious sana na wameweka mkwanja mnene kwa maana ya kwamba wanamuhitaji mchezaji huyo. Simba ipo kwenye mazungumzo na nyota kadhaa akiwemo Moses Phiri wa Zanaco ya Zambia, Stefan Aziz Ki wa ASEC Mimosas ambaye pia anawindwa na Yanga, na Adebayor alikuwa kwa mkopo US Gendarmerie. Sasa kwa nyakati tofauti Simba imefanya mazungumzo na wakala wa Adebayor pamoja na mchezaji mwenyewe pamoja na viongozi wa US Gendarmerie waliomchukua kwa mkopo kutoka timu ya HB Køge ya Denmark. Sasa taarifa za uhakika ambazo zimeripotiwa kwamba mabosi wa RS Berkane chini ya kocha Florent Ibenge wamefanya mazungumzo na timu ya HB Køge inayomiliki Adebayor, na upepo unaelekea upande wao, kwani wamewekewa mzigo wa maana walio tayari kutoa. Sasa taarifa kutoka katika klabu ya HB Køge inasema kwamba maslahi binafsi na mchezaji tayari wamekubaliana. Kuna pesa nyingi sana kutoka USGN wanatakiwa kupata kutokana na usajili huo, na wapo tayari pia kuwapa kwa kilichobaki. Ni makubaliano ya klabu yao na klabu yake HB Køge ambaye mchezaji huyu alikuwa anaichezea. Na nikinukuu moja ya chanzo kimesema kwamba tunafahamu Simba wanamhitaji na wamepiga hatua kwa kiasi fulani juu ya swala hili, ila wanaweza kukwama kwenye mambo mawili. Pesa inayohitajika kwa mchezaji huyo ili apatikane ni nyingi sana kiasi ambacho inawezekana ikawa ni mtihani, lakini tunafahamu kizuri wanasema basi huwa kinapiganiwa. Huenda Simba nao pia wakapambana sana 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 kumtaka mchezaji huyo, kwani alifanya vizuri sana kwenye mashindano ambayo tumeyashuhudia pia CAF Confederation Cup, ya kwa maana kwamba kombe la shirikisho tumemwona akifanya vizuri sana mchezaji huyu na amewasumbua pia pale kwa Mkapa. Kwa hiyo inawezekana mbio hizi za kumnasa zikawa ni vuta ni kuvuta, lakini mwisho wa siku inawezekana akawa ni miongoni mwa wachezaji tukawashuhudia pale Msimbazi, kama wataweka nguvu kubwa, kama watahitaji pia watatoa pesa kubwa sana au pesa ndefu kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu. Lakini kufahamisha tu kwamba taarifa ni nyingi sana ambazo zinamzungumzia mchezaji huyu, lakini ukweli wa taarifa yote ambayo itajitokeza kuhusiana na Adebayor, basi mimi nitakufahamisha kupitia Kala TV. Cha msingi ili usipitwe na chochote, basi bofya kitufe cha subscribe hapo chini ili tuwe sambamba na taarifa ili zikufikia, basi bofya alama ya kengele ili upate taarifa zote moja kwa moja. Mimi naitwa Said Luambano, mzee wa kupita na zote kama kawaida yangu. Taarifa hii hapo umeipata kuhusu Adebayor, mkali huyu jamaa, hatari kweli kweli.